Katika kuelekea msimu wa mvua, wazazi na walezi wa halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi wametakiwa kutowatelekeza watoto peke yao, hali ambayo husababisha watoto wengi kupata utapiamlo mkali na kupelekea kupoteza maisha. Hayo yamesemwa na afisa lishe wa halmashauri ya Nsimbo katika mafunzo ya kuwajengea uwezo watendaji wa kata na vijiji kwa lengo la kwenda kusimamia utekelezaji wa masuala ya lishe katika maeneo yao, huku kaimu mganga mkuu wa halmashauri hiyo akieleza hali ya utoaji wa chakula mashuleni kwa halmashauri ya Nsimbo.
Tunaelekea katika msimu wa mvua ambapo tunapata watoto wengi wenye utapiamlo mkali kutokana na wazazi wengi kuwatelekeza na kwenda mashambani. Hivyo basi ni muhimu katika kipindi hiki wazazi na kwa kusimamiwa na viongozi wao hasa watendaji wa kata na vijiji waweze kuhakikisha kwamba hata kama wazazi wataenda huko, lakini matunzo ya watoto bado yanabaki kuwa ni jukumu lao kubwa la msingi, ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza udumavu pamoja na utapiamlo mkali katika halmashauri yetu ya wilaya ya Nsimbo na taifa kwa ujumla. Lakini pia leo tulipitia sheria ndogo ndogo au tulihamasisha utungaji wa sheria ndogo ndogo katika ngazi ya kijiji na kata ili kuweza kuhakikisha kwamba masuala ya lishe pamoja na masuala ya afya kwa ujumla yanaweza kusimamiwa.
Watendaji wa vijiji pamoja na watendaji wa kata tumewasisitizia kuhakikisha vyakula mashuleni vinapatikana. Kwa halmashauri ya Nsimbo tuna 84% ya upatikanaji wa vyakula mashuleni, na tumewaelekeza kwa kutumia sheria ndogo ndogo za halmashauri. Tumewaelekeza watendaji wa vijiji pamoja na kata wakatunge sheria ndogo ndogo ambazo zitawawezesha kuwabana wananchi ili waweze kuchangia chakula mashuleni ili watoto waweze kupata chakula. Mtoto anapopata chakula shuleni, kwanza inamweka vizuri katika hali ya usikivu na hali ya kusikiliza masomo, na pengine inaweza kuongeza ufaulu. Lakini mtoto asipopata chakula inaweza ikasababisha mtoto akasinzia, pengine asiwe msikivu, na mwisho wa siku matokeo shuleni yakawa mabaya.
Kwa upande wao, maafisa watendaji wa kata na vijiji ambao wamepatiwa mafunzo hayo wamesema kuwapo kwa sheria ndogo za lishe kutawasaidia kupambana na suala la udumavu na utapiamlo katika maeneo wanayoyasimamia.
Kwenye vijiji huwa tuna sheria ndogo ndogo ambazo zinatuongoza kwenye kufanya shughuli zetu mbalimbali, lakini tulikuwa tumekosa sheria ndogo ya lishe ambayo itatusaidia zaidi kwenye kutekeleza majukumu. Tumetunga sheria sio kwamba kwa sababu wananchi ni wabishi sana kutekeleza na nini, lakini kama tunavyojua binadamu lazima na ni muhimu sana uendane na sheria ambazo zinaweza kukuongoza. Kwa hiyo tulikuwa kwenye mafunzo hayo kwa ajili ya kutunga sheria, lakini pia tumekumbushana, wametoa pia kwa ajili ya kutukumbusha habari ya SADC kwa ujumla, ambao tumeenda kujikumbusha ili kwenda kuzitekeleza vizuri zaidi huko tunapoelekea.
Uzalishaji wa chakula ni mkubwa sana, lakini hauendani sambamba na lishe inayotolewa kwa jamii. Kwa hiyo moja ya elimu iliyotolewa kama ni maagizo kutoka kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa na hata katika serikali kuu, manake waziri mkuu alisisitiza sana kutoa elimu ya lishe kwa ngazi ya jamii, maana kwa ngazi ya shule, kuanzia katika shule zetu, kwa sababu ndipo kule elimu inapopatikana ili kuweza kujenga uelewa na ufahamu bora kwa wanafunzi.
Lengo la kuja kupata hii elimu ni kwamba twende kule kijijini tukajaribu kuhamasisha ili watu watambue nini maana ya lishe. Na kwa bahati nzuri mambo ya lishe yana mjumuisho mkubwa sana. Yaani watu, lengo kubwa la mafunzo haya lilikuwa ni kupunguza udumavu wa watoto chini ya umri wa miaka 5.
Imedaiwa hali ya udumavu kwa mkoa wa Katavi ni 32% na tafiti zilizofanywa kwa vijiji 10 vya halmashauri ya Nsimbo zinaonyesha takriban 40% ya watoto wana tatizo la udumavu. Neema Huseni, Nipashe Digital.